Ngoja nikupige kimbola mchekeche.
Allah! Allah! Allah!
Mnanichanganya akili. Sasa huyu ndo kiumbe gani wa ajabu namna hii? Huyo ni kibwengo mkaliadole. Kibwengo mkaliadole ya nyokwe. Hivi nyie kwa nini mnatupanda kichwani namna hii? Zumbe mmemgeuza kuku, bado tunahangaika kumsaidia, na huyu Bikachala mnamgeuza kibwengo. Ina maana mnatuona mabwabwa sisi kiasi gani? Na kuuliza, mnatuona mabwabwa kiasi gani? Hivyo unajitaka ama ujitaki? Unataka tukumalize? Tulia wewe mbunyeto, zamu yako inakuja, zamu yako bado. Lakini ukileta mafurungwenye, ukiniletea mafurungwenye na kupiga tukio sasa hivi hapa. We mafuta ya alizeti nini? Umpige tukio nani? Kwa ukatili huu nilioshuhudia kwa macho yangu unamfanyia Bikachala, mmenijaza sumu. Siwezi kukuogopa na huwezi kunifanyia ukatili wa namna hiyo mimi wewe. Nimekwambia zamu yako bado, unanishobokea demu. Kitundu 3 mstari wa 2 unasema, kidemu chochote kinacholeta mishoboko basi kipige kimbola mjegeje ili kitulize kipembe mnato. Ngoja nikuonyeshe kitu. Acha baba, nilikuwa nakutania tu. Mimi nawezaje kuwa na sauti kali mbele ya Mnyang'indo? Kwa hali hii uliomfanyia Bikachala, nimeingia uoga, siwezi kukutania tena. Naomba unisamehe. Sawa, mimi nimekusamehe, lakini zamu yako ya kudhalilishwa ipo pale pale. Lazima ugeuzwe kiumbe cha ajabu na wewe. Kwanza hapa sijakusamehe kimaandazi namna hiyo. Lazima tuimbe wimbo wa udhalilishaji kwa pamoja. Mimi nitakuwa naimba Bikachala huyo huyo Bikachala, wewe kwa sauti ya mtelezo back voice unaimba na wewe kwamba kibwengo mbinuko, ai kibwengo mbinuko, tupo pamoja. Sawa, mimi nitaimba tu. Bikachala huyo huyo Bikachala, kibwengo mbinuko, Bikachala huyo huyo Bikachala, kibwengo mbinuko, Bikachala, kibwengo mbinuko, Bikachala, kibwengo mbinuko, Bikachala, ai Bikachala, kibwengo mbinuko, Bikachala, kibwengo mbinuko.
Kibwengo mbinuko, kibwengo mbinuko, kibwengo mbinuko, kibwengo mbinuko, kibwengo mbinuko, kibwengo mbinuko, kibwengo mbinuko.
Allah! Allah! Allah!
Utafika mbinguni ukiwa umechoka sana we baba. Nimeimba tu hivyo hivyo, nitafanya nini? Lakini huu ni udhalilishaji mkubwa. Haya, umemdhalilisha vya kutosha, mrudishe kwenye hali yake ya kawaida. Hiyo sio kazi yangu iliyonileta hapa mimi. Nimetumwa nije nifanye unyang'indo, naenda zangu nyumbani. Bikachala, Bikachala, namtaka Bikachala mimi. Sultana Alia, nenda kaniletee Bikachala hapa, namtaka nimshike kwenye mashavu. Sahau kuhusu Bikachala mme wangu. Kuanzia leo na kutoa kwenye kimbola mlegezo, nimepewa nguvu za kutosha na Wanyang'indo. Ngoja nikiyeyushe hicho kimbola kichwani. Sultana Alia, hapa ni wapi mke wangu? Mbona kama nilikuwa mbali na himaya yangu? Kupo salama kweli hapa? Hakuna uchafuzi wowote uliotokea? Yuko wapi mtoto wangu? Tulia mtukufu Sultani. Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyokusibu. Wewe haukuwa popote, ulikuwa hapa hapa kwenye ngome yako. Lakini kitu ambacho kilikutokea ni kwamba ulipigwa kimbola mlegezo, ukawa bwabwa kupitiliza, ujielewi. Yaani hapa ninavyokwambia ulikuwa unaongea ongea tu maneno hayaeleweki. Bikachala, Bikachala, Bikachala ndiye aliyekufanyia huu unyabumbu. Oh, kwa hiyo mimi nilikuwa kichaa? Huu ni udhalilishaji kwa kweli. Asante sana mke wangu Sultana Alia. Pia naomba unisamehe sana kama kuna jambo lolote baya nimekufanyia. Usijali mtukufu Sultani, mimi niko hapa kwa ajili yako. Natamani nimtoe kwenye kile kiti yule kibwengo, ila naogopa hata kumsogelea. Kweli bwana, tumekutana na Wanyang'indo. Haya mambo gani ya ajabu nayaona mimi? Toba, sijui linarudi tena likitundu, na lilinambia kwamba safari ijayo ni zamu yangu. La nasumaka, hiki kitalagasha gani tena katika kiti changu cha kifalme?
Kweli safari yangu hii ni tamu kweli kweli, bungubungu mimi. Nashuhudia vituko uswahilini, kibwengo mkata viuno. Kutokana na utaalamu wangu na macho yangu ya kichawi naona huyu ni Bikachala. Bikachala kageuzwa kibwengo. Kibwengo mkata viuno.
Allah! Allah!
Huyu ni nani tena anayechekacheka kama bwabwa la mwaka mpya? Hivi anaona hili tukio ni la mchezo? Yaani ndugu yetu kageuzwa kibwengo, halafu linakuja jitu tu lina mkichwa kama boga, linachekacheka ovyo ovyo. Hivi wewe unajitaka ama ujitaki? We mama jitulize, tuliza kipembe mnato. Huyu anaitwa Bungubungu, ndo mtu pekee sasa ambaye anaweza kutusaidia. Kwa hiyo chunga domo lako pana hilo kama flampeni la kukangia chipsi. Kausha. Mpe michano, hanijui vizuri. Mwambie nitamlamba jicho, mimi sio mtu wa mchezo mchezo, naitwa Bungubungu. Bungubungu kicheko. Sasa mimi ndiye nitakayemsaidia huyo kibwengo kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Ila anachekesha, natamani aendelee kuwa kibwengo tu, maana napata raha mimi anavovyeduka. Kibwengo mvyedukaji.
Allah! Allah! Allah!
Lione kama bwabwa ni msaada kweli, ila linakera. Kicheko chake kinakera. Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Achana na mimi we mama, nisije nikakulamba komwe. Acha nimsaidie huyu kibwengo kwanza. Kitundu, mzalilishaji wa kijinsia. Weye Bikachala, jitulize kwanza, amka kwenye kiti changu. Wafanya nini hapo kulaanina weye? Samahani Zumbe, mimi nilijua umekufa. Amka sasa kwenye kiti cha watu. We bwabwa nini? Hata akifa unajua utarithi wewe. Hebu tulieni kwanza. Mimi Bungubungu ndo nitakuwa mkuu wenu hapa, na kama kuna mtu anapinga hiyo amri anyoshe mkono ili nimrudishe kwenye hali yake ya mwanzo. Mimi ndo mkuu wenu, mkuu kibabe, na hakuna mtu wa kunipinga. Safi sana Kitundu, tumeliona tukio la kinyang'indo kwa kutumia jicho la kichawi. Tumeona ulichokifanya na hivyo ndio inavyotakiwa. Wote hapa muige kwa Kitundu. Sasa Kitundu twakupongeza. Kitundu mnyang'indo si mnyang'indo.
Mnyang'indo.
Kitundu mnyang'indo si mnyang'indo.
Mnyang'indo.
Zamu inayofuata ni ya Shemtoi. Shemtoi na kutuma, nenda kamfanyie tukio la kinyang'indo Sultana Aziza, tena umfanyie tukio ambalo halijawahi kutokea zaidi ya hili la Kitundu. Wajameni, Shemtoi mnyang'indo si mnyang'indo?
Mnyang'indo.